الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika Jumaa la pili ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan, mwezi wa kheri na baraka. Na huku tumekamilisha kumi la kwanza. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal maqbulin. Na tumeingia kwenye kumi la pili, kumi la maghfira, kumi ambalo kwamba ndani yake kuna mabadiliko, na hiyo ndiyo hali ya Ramadhani. Mabadiliko yenyewe kuanzia usiku wa tarehe 15 swala zetu zitakuwa zimekuwa ni nyingine, ni tarawehe na witri ambayo kwamba yenye kunut. Na ndiyo Ramadhani kila inavyokwenda mbele na ibada zake huzidi. Kumi la mwisho huweko tarawehe na huweko kunut, na vile vile huwemo ndani yake i'tikaf kwa ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kuthibitisha hilo. Leo tumeonelea kulingana na kuwa tuko kwenye kumi la maghfira, ili tuweze kujenga ilaka zetu kubwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuchukue mazingatio katika kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kufariki kwake. Iwe mada yetu ni kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam afahamika ni sayyidul anbiya'i wal mursalin. Hakuna nuru kama yeye, hakuna mwongozi kama yeye. Ni Habibur Rahman, ni kipendi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wote watakuwa chini yake. Hakuna kiumbe cha aina yoyote ambacho kwamba chaweza kufikia daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la malaika wala mitume wenyewe wala aina yoyote utakayofikiria, wote wako chini ya liwa yake, na siku ya kiyama yeye ndiye atakayekuwa na ash-shafa'atul uzma. Amezaliwa kama walivyozaliwa wanadamu, amekulia kama walivyokulia wanadamu kwa kula na kunywa na utume akapawa. Ilaka yake na Jibril, mawasiliano ya mbingu na ardhi, akaoa, akazaa, akaeneza risala ambayo kwamba alopawa. Lakini kwa hali yote ambayo kwamba ilokuwa, madamu ni mwanadamu katika ulimwengu, innaka mayitun wa innahum mayitun. Utukufu wote, sharafu yote, naam uko nayo, lakini ni sunna ya Mola katika ardhi, kila mwanadamu aondoke katika hii ardhi na hakuna atakayebakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kifo chake kabla ya kuondoka, aliyetoa ishara kadhaa na kadhaa, bali mwisho wake akaeleza wazi wazi ya kuwa mimi nitaondoka katika huu ulimwengu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupumbaza kwa hadithi akitufahamisha kuwa yoyote ambaye kwamba atakayepata musiba wa aina yoyote, awe ni babake, awe ni mamake, awe ni rafiki yake, awe ni mke wake, awe ni mtoto wake, basi na mimi namliwaza namwambia, kumbuka kuondoka kwangu mimi hutopata aliondoka zaidi yangu mimi. Jipumbaze kwa musiba ambao kwamba unaokupata. Ayyama ahadin minan nasi au minal mu'minina usiba bimusibatin falyata'azza bimusibatihi bi anil musibati allati tusibuhu bighairi. Mtu ajipumbaze, ajipatie ta'zia yeye mwenyewe. Ikiwa mtume ameondoka ni ashraful anbiya, leo tuko kwenye neema ya imani na Uislamu, Na ameondoka. Je, kuondoka huyu na yule ina uzito gani katika ardhi kama hii? Ndio Ummu Aiman, sahaba mtukufu kama huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki akawaiwalia, akaambiwa kwa nini walia? Akasema mimi najua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataondoka, lakini kilichonifanya mimi nilie, abki ala alwahyi alladhi inqata'a anna min as-samaa, mimi nalia kuwa mawasiliano ya ardhi na mbingu yamemalizika, hakuna tena wahi utakaoteremka. Jibril ni hoyo, akawa sikitiko lake ni mawasiliano ambayo kwamba yalikuwa na nguvu, hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba waishi naye, wamuone, wamwamkue, wasalimiane, watembee, wasikize maneno yake. Mtume awe akai wazungumza, ni nuru namna gani, ni furaha ya namna gani. Wakawa masahaba wako katika hali hiyo ambayo kwamba walikuwa nayo. Aya za Qur'ani zikawa zaanza kuteremka kushiria mambo kama haya. Mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam ateremshiwa, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Ewe Muhammad, wama ja'alna libasharin, hatukujaalia sisi katika viumbe, min qablika, kabla yako wewe, alkhulda, kuwa kuna atakayekaa milele. Afa in mitta, je wewe ukifa, fahumul khalidun, kuna wakubakia tena mwingine? Kullu nafsin, kila nafsi madamu imeumbwa iko katika hii ardhi, dhaiqatul maut, ni lazima ionde mauti na iondoke katika haya maisha. Mwida aya za teremka, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammad hakuwa isipokuwa ni mjumbe ameletwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kabla yake vile vile kumepita mitume. Je, akifa ndio nyinyi sasa mutabadilika hali, muanze kumaasi Mola na kutupa sheria? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwida amtuma Muadh bin Jabal aende zake Madina apeleke ujumbe. Akatoka akawa yuamshindikiza, akamwambia ya Muadh, innaka asa an la talqani ba'da ami hadha. Amwambia ewe Muadh, kuna uwezekano ya kuwa mimi na wewe hutoniona tena baada ya mwaka huu. La'allaka an tamurra bimasjidi hadha au qabri, wewe hivi sasa waenda kupeleka ujumbe nimekutuma, basi labda utakuja ukirudi utaona msikiti na kaburi langu, hutonikuta tena. Mwida Muadh akaanza kushikwa na shaki, akalia, akafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aniaga na mimi amenipatia ujumbe niondoke nao. Akageuka Muadh akaiangalia Madina, akaiangalia, akaiambia inna aula nnasi bilmuttaqun man kanu wa haythu ma kanu. Akaanza kuiangalia Maka huku moyo wake ukizungumza ya kuwa hakuna mtu ambaye kwamba atakayekuwa karibu na mtume isipokuwa ni takwa. Mimi nitasafiri nitakaposafiri, lakini amali yangu ndiyo ambayo kwamba itakaonijenga ilaka na huyo ambaye kwamba hivi sasa yuaniaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku za kufariki zimekaribia. Mwida siku moja usiku ameinuka akaenda akamtafuta mmoja katika masahaba aitwa Abu Muwaihiba, akamwambia toka twende usiku. Akamwambia nini ya Rasulullah? Akamwambia nimeamrishwa niondoke nyumbani hivi sasa nielekee Bakia kwenye makaburi niwaombee msamaha wale ambao kwamba walioko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye na huyu Abu Muwaihiba akaenda mpaka kwenye Bakia akasimama akamwambia assalamu alaikum ya ahla almaqabir lakum ma asbahtum fihi mimma asbaha fihi an-nas law ta'lamuna ma najakum Allahu minhu aqbalat alfitanu kaqita'i al-layl al-mudhlim yatba'u awwaluha akhiraha al-akhiratu sharrun min al-ula. Akamwambia ewe watu wa Baqia, mtaingiliwa na asubuhi Kama vile watu walivyoingiliwa na asubuhi. Yani sisi tuko katika ulimwengu, kuna usiku na asubuhi, na nyinyi hali yenu itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini lau mtajua yale ambayo kwamba mliokoka nayo, kana kwamba awaambia mko kwenye kheri hapo mlipo. Fitna zimezidi, Mtume wakati wake asema namna hiyo. Fitna zimezidi kama vile giza lilivyoingia likaondoa mwangaza. Watu wa mbele hawataki kuwafata watu wa nyuma katika njia zilizokuwa za sawa. Basi mimi nasema hawa ambao kwamba watakaokuja mbele ni shari kubwa ambayo kwamba watakaoiona kuliko wale ambao kwamba waliotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam awapumbaza ahlul baqi' kana kwamba atoa ishara, na mimi sasa naja twaja kuonana. Abu Muhaimina Muwaihiba akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyozungumza. Mtume akamgeukia akamwambia, ya Abu Muwaihiba, utitu mafatihu khazaini dunya, mimi nimeletewa funguo na malaika, akaunti yoyote ninaotaka kuifungua katika huu ulimwengu nifungue. Nataka ufalme hivi sasa, ufalme utasimama. Nataka utajiri hivi sasa, utajiri utasimama. Nataka cheo hivi sasa, cheo kitasimama. Wa khuyirtu baina dhalika wa baina liqa'i rabbi, nimechaguzwa nichukue niishi milele, nifanye nitakalo, na vile vile nimeambiwa au chegua kuonana na Mola subhanahu wa ta'ala. Bi abi wa ummi, basi na mimi naapa ya kuwa hakuna litakalolitegua isipokuwa kuonana na Mola subhanahu wa ta'ala. Abu Muwaihiba akasema, nikafahamu hapa kuwa hii habari anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kutuaga ya kuwa yeye ataondoka. Baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akirudi nyumbani, hali imeanza kubadilika, mwili umeanza kuwa na homa, maradhi yameanza kupanda. Akaingia Ibn Mas'ud akamwambia, ya Rasulullah, amona Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyohangaika na yale maradhi, akamwambia, ya Rasulullah, kaannaka tu'aku wa'kan shadida, kana kwamba wewe waumwa sana. Yani mtu mgonjwa ambaye kwamba mwenye kustahimili afahamika, na siku akitoa sauti watu wote hujua huyu ni mgonjwa kweli, hii hali aliyofika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akamwangalia akamwambia, ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi maradhi yanaonipata ule ugonjwa ninausikia huwa ni mara mbili ya nyinyi ambapo kwamba mnavyojisikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, ma min muslim yusibuhu adha min maradhin fama siwahu illa hatta Allahu bihi sayiatahu, mtu ambaye kwamba ni muslim anapopatikanwa na udhia wa maradhi au lolote, basi Mola subhanahu wa ta'ala huwa akimuondolea yale makosa yake na madhambi yake, kama tahutu shajaratu waraqaha, kama vile mti unavyoangusha majani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hiyo ambayo kwamba alokuwa akiwa mgonjwa, mwida Sayyidatuna Khadija, mwida Sayyidatuna Aisha, na yeye yuko katika nyumba ya Ummul Mu'minina Maimuna, akaambia, mimi nataka wake zangu wote waletwe hapa. Wakaletwa wake zake, wakakusanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi naomba hivi sasa munipatie ruhusa niwe nikikaa kwa Sayyidatuna Aisha. Masahaba wake za Mtume, ummahatil mu'minin, ombi la Mtume sallallahu alaihi wasallam analoliomba, angalia uadilifu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa aweza kuamua, lakini bado yuko ameshikana na sheria mpaka mwisho wake. Awaita wake zake awaomba, mimi nataka kukaa kwa Sayyidatuna Aisha. Wake zake wakamwambia, ya Rasulullah, wewe tumekaa na wewe kwa muashara mzuri, ruhusa tumekupatia. Wote wakakubaliana Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akakae kwa Sayyidatina Aisha. Lakini hali ya Mtume ilikuwa ni nzito, kutembea hawezi tena. Akaitwa al-Imamu Ali bin Abi Talib, akaitwa na Ibnu Abbas, wakaja wakamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mabega, wakawa hutoka naye kwenye nyumba ya Ummi na Maimuna, walekea naye Kwa nyumba ya Sayyidatuna Aisha. Katika hadithi yasema ya kuwa Mtume alivyokuwa abebwa akitembea, basi maguu yake yalikuwa hayawezi kukanyaga, yakiburuta yakitoa alama. Huyo ni ashraful anbiya, amekuwa mgonjwa kwa hali namna hiyo. Huyo yuko katika kuaga wanadamu, hata kutembea hawezi tena. Haya yote sio kuonesha Mtume ni vipi, lakini la ni kuonesha kuwa risala alokuja nayo ni risala ya kweli. Hakuja kustarehe, hakuja kupatiwa mambo special awe ataishi katika maisha ya namna fulani. Ataishi kama binadamu wanavyoishi, atakuwa mgonjwa kama wanadamu wanavyokuwa mgonjwa, na risala yake itathibiti ni kweli yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ibn Abbas na Sayyidina Ali wakimtukua Mtume wakielekea naye kwenda nyumbani kwa Sayyidatina Aisha, maswahaba wamuona Mtume vile anavyobebwa. Maswahaba waanza kuzungumza, mbona Mtume hali yake imefika namna hii? Habari ikaanza kuenea, ikaenea katika Madina. Maswahaba wakaanza kuwata mambo yao wakielekea msikitini, waona sasa Mtume ataaga ulimwengu, hakuna tena wakati uliobakia. Mtume imefika yuwabebwa, yuwaburutwa, yuwapelekwa katika nyumba ya Sayyidatuna Aisha, maguu yake hayashiki, yatoa alama, yazunguka. Maswahaba wakaanza kukusanyikana, wakikusanyikana msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika nyumba ya Sayyidatina Khadija, Sayyidatina Aisha. Mwida asikia sauti ya maswahaba wako ndani ya msikiti. Amuuliza Sayyidatina Aisha, kuna nini? Akamwambia hawa ni maswahaba, wamekuona hali yako, wameingiwa na hofu, wamekuja kujua hali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha abebwe tena aingizwe ndani ya msikiti. Angalia rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatukuliwa akapelekwa ndani ya msikiti, akaketishwa kwenye mimbar, akamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, akamsifu, akasema innahu laysa minan nasi ahadun, hakuna mtu yoyote hapa amina alayya fi nafsihi wa malihi min Abi Bakar, hakuna mtu ambaye kwamba aliweza kujitolea zaidi kama alivyoweza kujitolea Abu Bakar. Walau kuntu muttakhidhan minan nasi khalila lattakhadhtu Aba Bakrin khalila, kama mimi basi ni mwenye kutukua bui mtu awe ni khalili wangu, basi huyu Sayyidina Abu Bakar ningemfanya awe khalili yangu. Lakini khullatul islami afdal, nyote ni khalili wangu, nyote ni watu wangu. Suddu anni kulla khukha illa fi hadha almasjid ghaira khukhati Abi Bakar, kila milango ambayo kwamba iloelekeana na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi milango hiyo ifungwe isipokuwa mlango wa Sayyidina Abu Bakar ukaiwazi. Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mwenyewe yuko katika nyumba ya Sayyidatuna Aisha, na Aisha ni binti ya Abu Bakar. Lau kutakuwa na dharura zozote, mtu mwepesi anayetakikaniwa awe wa haraka ni Sayyidina Abu Bakar. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ishara kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawaambia, ayuha nas inna Allaha khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'indahu fakhtara dhalika al-'abdu ma 'inda Allah. Ewe ibadallah, Mwenyezi Mungu amemchaguza mja baina ya maisha ya ulimwengu aishi bila ya kufa, na baina ya kwenda na kuonana na yeye, lakini huyu mja akategua kwenda kuonana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abubakar akaanza kulia. Masahaba wasema hili lilikuwa ni fumbu, wingi wetu hatukuweza kulifumbua, lakini Sayyidina Abubakar akafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaaga. Tukaona ajabu, kwa nini Abu Bakar yuwalia namna hii? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kueleza hayo akawaambia, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, na Abu Bakar ndiye ambaye kwamba atakayekuwa ni imamu awe akiwaswalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabebwa akarudishwa ndani ya nyumba yake, akajituliza, akawa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq akizipeleka zile swala ambazo kwamba zilikuwa zikiswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya masiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam ugonjwa ukawa sasa umehafifika.
Akaamua ende akaswali na masahaba. Akiingia katika msikiti, mwida amkuta Sayyidina Abubakar ameshafunga swala. Sayyidina Abubakar akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuingia, wakafurahi. Mmoja katika masahaba asema, hakuna furaha ambayo kwamba iliyokuwa ndani ya nyoyo zetu kama kumwona Mtume ameinuka mwenyewe na amekuja yeye mwenyewe ndani ya msikiti na sisi twaswali. Sayyidina Abubakar kwa furaha yake na kumwona Mtume akaanza kutoa ishara ataka kurudi nyuma ili imamu sasa autukue yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume akamshiria ya kuwa endelea. Sayyidina Abubakar akathibiti pale pale alipo, na Mtume akaenda mpaka kwa ubavu wa Sayyidina Abubakar. Akawa Sayyidina Abubakar husubiri takbir za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kurukuu na kusujudu, na yeye akiinua sauti yake akiwapelekea maswahaba. Ikawa hali ya Mtume kimwili imepata nafuu fulani, lakini bado sauti yake haiwezi kufika katika kupeleka swala. Ikawa Mtume sauti yake iko chini, Sayyidina Abubakar ndio ambaye kwamba yuwaisikia na Sayyidina Abubakar ndiye ambaye kwamba akiipeleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha maswahaba, wakasikia furaha ya kuwa leo Mtume ameswali na sisi. Akarudi nyumbani kwake. Akirudi mwida homa ikaanza kupanda, ikapanda. Sayyidatina Aisha asema, nikawa hutukua tambara la maji nikiliingiza kwenye chombo cha maji nikimwekea kwenye bapa lake la uso kumtuliza lile joto la homa ambalo kwamba alikuwa nalo. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hunyosha kidole akielekea juu, au akisema Allahumma a'inni ala sakarati almaut, ewe Mola nisaidie mimi na haya matungu ya mauti ambayo kwamba niko nayo. Allahumma a'inni ala sakarati almaut. Mtume sallallahu alaihi wasallam huku yuwapozwa joto ambalo kwamba limempanda, na huku yuamlekea Mola subhanahu wa ta'ala akimwomba, ya Rabbi nipunguzie na mimi utungu wa mauti. Na hapo ilikuwa bado ni ishara tu za kuwa yeye atakuja ataondoka. Mwida Sayyidatuna Fatima yuingia. Fatima akiingia akimwangalia babake, hali imebadilika, homa haishuki. Mwida ameanza kuzungumza masala ya kupunguziwa mauti na utungu wake, akawa yualia akisema, wa akraba abata, ni dhiki gani hizi ambazo kwamba aliyoko nazo babangu, baba ambaye kwamba alobeba adhaa za Makureish, baba aloteremshiwa wahi, baba alofikisha Qur'ani. Mama mtoto akawa sasa asikitikia babake, ataka kutukua yale magonjwa ayabebe yeye, ataka kumwondolea kila dhiki ambazo kwamba aliyoko nazo, lakini hukumu ya Mola subhanahu wa ta'ala imesimama. Hukumu ya Mola ikisimama, hakuna fidaa, hakuna huyu wala kwa huyu, hakuna atakayeweza kuwa yeye ndiye ambaye kwamba atamkomboa mwenzake kwa lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hata kuinuka hawezi. Imezoeleka ya kuwa Fatima akiingia kwa Mtume, Mtume alikiinuka akimpokea na akimpisha mahali pake, lakini Mtume akawa sasa yuamwangalia, hawezi kuinuka, hawezi kuzungumza. Sayyidatuna Fatima akaja mpaka pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajipinda kidogo kujigeuza, akamshiria Sayyidatuna Fatima akae ubavuni mwake. Akikaa akamshiria, niletee shikio lako. Hawezi kutoa sauti, hali ya ugonjwa imekuwa ni ngumu. Akamwambia maneno. Mwida Fatima akaanza kuinua kilio, akalia mpaka wakaona ajabu kina Sayyidatuna Aisha na wengineo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshiria tena, akamuonesha ndoni kuambia tena maneno mengine, akimwambia mwida aonekana Sayyidatuna Fatima amebadilika, yuwafurahi Sayyidatuna Fatima, mpaka wale walioko pale wakaona ajabu, ni mambo gani haya, mwida kilio, mwida amefurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa muda, masahaba wakamuuliza Sayyidatuna Fatima, ni kilio gani kile ulichokuwa nacho na ni furaha gani ile ambayo kwamba uliokuwa nayo? Akamwambia, kilio, Mtume ameniambia kuwa yeye ataondoka na huyu ni babangu, nikalia. Baadaye akaniita tena akaniambia, katika famili wa kwanza atakayeondoka kuja huko kuonana na mimi ni wewe Fatima, na mimi nikafurahi kuwa nitakuwa wa kwanza wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ikawa ni wazi, Mtume ameanza kuzungumza wazi sasa kuwa mimi naondoka, mbali akiwashiria maswahaba msikitini na mbali sasa akimweleza Sayyidatuna Fatima waziwazi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam homa ikawa yapanda, ikipanda akamwambia tena, ya Fatima, Jibril alayhi salam huja kila mwezi wa Ramadhani akidurusu na mimi Qur'ani mara moja, isipokuwa Ramadhani hii amekuja akadurusu Qur'ani na mimi mara mbili. Kana kwamba yuamwambia Fatima ya kuwa mimi khalas hata Ramadhani ijayo sitokuja kuiona. Aiyaga Ramadhani na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali kama hii. Sayyidatuna Fatima akawa amekaa, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidatuna Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidiwa mwida, swala ikawa ni tayari, swala tayari, kina Sayyidina Abu Bakar na maswahaba wakakusanyikana wakawa huswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wako msikitini waswali, akainua pazia, akiinua pazia akawaangalia, akiwaangalia Sayyidina Abu Bakar akawa sasa amehisi kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata tena nafuu mara ya pili. Sayyidina Abu Bakar akaanza kutoa nafasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshiria bakia. Masahaba wasema hatukuona sura zilokuwa ni nyeupe kushinda kila kitu kama uso wa Mtume, hali kama ile ambayo kwamba tulomuona alikuwa aking'ara mpaka sasa sisi tukataka kuvundana swala tumkimbilie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashiria wabakie, kumbe yuwawaaga kana kwamba awaambia ndo hatuonani tena. Mtume hakutoka, akarudisha pazia, akarudi kwenye kitanda chake akajituliza. Maswahaba wakamaliza swala yao. Wakimaliza swala, mwida kukaanza migurumu ndani ya msikiti, maswahaba wakiona kwa nini Mtume hakutoka tena. Mwida asikiwa Mtume akitoa sauti za homa ambazo kwamba yuko nazo. Sayyidatuna Aisha akaambiwa na Mtume, ya Aisha, nivute. Sayyidatuna Aisha akamvuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweka kwenye kifua chake. Akimweka kwenye kifua chake, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar Abdurrahman akaingia. Mtume akawa humwangalia Abdurrahman. Sayyidatuna Aisha akafahamu, akamwambia ya Rasulullah, ni ule mswaki ambao kwamba aliyoko nao Abdurrahman wa utaka. Mtume hawezi kuzungumza, amemalizika, hali imekuwa ni ngumu. Sayyidatuna Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshiria, akamwambia naam, na utaka mswaki. Akautukua mswaki kama ule Sayyidatuna Aisha akimwekea kwenye meno, Mtume hawezi kuuma, hali imekuwa nyingine. Sayyidatuna Aisha akautukua mswaki kama ule, akamwambia ya Rasulullah, ni uume ili na wewe uweze kupiga mswaki. Akamwambia naam ya Aisha. Sayyidina Aisha akautukua mswaki akauuma. Sayyidina Aisha asema, namshukuru Mola ya kuwa kitu cha mwisho mate yangu yalikuwa ndani ya mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabii.
Sayyidatuna Aisha akautukua mswaki kama ule akampiga nao Mtume. Mtume akaanza kufurahi. Akifurahi mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam asikiwa akisema ahlan wa sahlan, kumbe ni Jibril alayhi salam ameingia. Akiingia akamwambia ya Rasulullah, kuna malakul mauti kwenye mlango ataka kuingia. Adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Israel hawezi kuja kuiondoa roho ya ashraful anbiya namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama ni amri imekuja aingie. Jibril alayhi salam akamwambia ya malakul mauti ingia. Akaingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye kifua cha Sayyidatuna Aisha. Jibril akamwambia ya malakul maut, huyu ni Muhammad. Malakul maut akasimama kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Muhammad, mimi nimepatiwa ruhusa nikuchaguze baina ya mambo mawili, ima ufalme wa usokuwa na kifo uishi nao katika ulimwengu, au uende ukaonane na Rafiqul A'la. Wategua nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bali Rafiqul A'la, mimi nataka kwenda kuonana na Mola subhanahu wa ta'ala. Sayyidatuna Aisha asema mimi namwona Mtume ajibu sielewi. Alipokuwa akisema bali Rafiqul A'la, nikafahamu hapa ni malakul maut amesimama. Pale pale malakul maut akaanza kusoma zile aya, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati ya ruha Muhammadin ukhriji ila a'la al-'illiyin Wa rabbuka fika radhiyan bika ridwana. Ikawa malakul maut ataka kuitoa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku aipatia bishara kubwa kubwa za namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku roho yake ikitoka, huku maneno yake aliyokuwa akiyakariri, ar-rafiqul a'la, ar-rafiqul a'la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkono wake umeshikana na Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha asema, mimi nimeukaba mkono wa Mtume na Mtume ameukaba mkono wangu, mwida nauona mkono umewatika na umeanguka chini, nikatambua ya kuwa Muhammad hivi sasa ameshaondoka kwenye ulimwengu. Pale pale kwa kushtuka kwake akamwatilia, akaondoka akaenda kwenye mlango wa msikiti akamwambia, ya sahabata rasulillah, laqad mata rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad mata rasulullah. Akakariri mara tatu, masahaba wakashtuka, wakawahulia msikiti ukawawalia Madina nzima. Watu wakaanza kukusanyikana kuelekea kusikia kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwida Sayyidina Abu Bakari Sayyidina Umar wasimama, asema nikimsikia mtu yuwasema kuwa Muhammad amekufa, nitamkata na mbali kichwa chake. Muhammad ni kama Nabii Allah Musa, amekwenda kwa Mola wake na atarudi. Musa alikwenda kwa Mola na akarudi kwa kaumu zake, na Muhammad amekwenda kwa Mola wake na atarudi. Sayyidina Abu Bakar akaingia kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona maswahaba kumetatizika. Akiingia akamkuta Mtume amefinikwa. Amefinikwa, akiingia akaenda akainua kitambara cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiinua kitambara akiangalia au na uso wenye kung'ara, akawa hana la kusema isipokuwa kumwambia tibta hayyan wa mayita, wewe ni mzuri katika uhai na bado mzuri umekufa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Akawa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, baada ya kuona hali kama hiyo akamwambia, ya Muhammad, la amataka Allahu maitatain, Mola hawezi kukuua mara mbili, kama ni kufa umekufa umeenda zako. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Sayyidina Abu Bakar akatoka, akamwona Sayyidina Umar bado ni mkali, akataza watu kuzungumza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia uskut ya Umar, nyamaza. Akawakusanya maswahaba akawaambia maneno makubwa, man kana ya'budu Muhammadan, yule ambaye kwamba alokuwa katika dini yake ni kwa sababu ya Muhammad peke yake, haabudu kwa kuwa kuna na Mola subhanahu wa ta'ala, fa inna Muhammadan qad mat, Muhammad ameshafariki. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye kwamba alokuwa akimwabudu Mola subhanahu wa ta'ala, fahuwa hayyun daimun la yamut, basi Mola subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye kwamba yuko hai wala hatokufa. Sayyidina Umar asema aya kama hii, maneno kama haya yakawa ni mara yangu ya kwanza kuyasikia, kana kwamba hakuna kwenye Qur'ani aya yenye kuzungumza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atafariki. Sayyidina Umar akatulia, Sayyidina Uthman naye akaanza kutulia, akaingia ndani pamoja na kina Ibn Abbas na kina Sayyidina Ali bin Abi Talib, wakamuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwosha ikawa kuingia gurupu kwa gurupu wakimswalia kila mtu fardan farda. Baada ya kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukuliwa akapelekwa kwenye kaburi kama wanadamu, akafukuliwa shimo, akatengenezewa na lahdi, akazikwa. Mwida asikiwa Sayyidatuna Fatima akiwaambia, ya sahabata Rasulillah, enyi masahaba, leo roho zenu zawapa nguvu mumfinike mtanga Habibur Rahman. Yani huyu unaimpenda leo roho zenu za kubali zifinike mtanga, lakini ni hukumu ya Mola. Masahaba waambia hii ndio ni hali, hii ndio ni sunna, ni lazima tuingie kwenye ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hiyo ndio ni hali ambayo kwamba tutakaoishi nayo. Kisa kama hichi lengo lake sio kujua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Amefariki ni lazima afariki. Ni wewe na mimi hali gani twaishi? Ramadhani yaenda, Ramadhani yapita, Ramadhani yamalizika, ibada gani twafanya?
Maandalizi gani tuko na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Huyu mtume Israel mwenyewe malakul mauti waambia maneno makubwa, ya ayatuha nafsul mutmainna, wewe aya gani itakupata katika mauti yako? Utaambiwa aya gani? Utaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna. Watu gani watakuzika? Hali gani utakokuwa nayo? Huyu ashraful anbiya imekuwa ni tarehe katika ulimwengu, amebakia ni mtu twamsoma kwenye Qur'ani na kwenye hadithi, imebakia ni mtu twamweleza, na yeye ni ashraful anbiya, sayyidul anbiya, sahibu shafaa. Haya ndo ni mauti ndugu zangu, ni lazima tujiandalie. Ista'iddu lilmauti qabla nuzulihi, tujiandae. Ghurur za ulimwengu zatufanyia nini? Uchafu wote tuliofanya miaka na miaka imekupatia nini? Swala kutupa imekupatia nini? Maasi ya kufanya imekufanyia nini? Hatuchoki, hatuchoki. Kuna na kifo tutawata ulimwengu, kama walivyopita waliishi na sisi tutaondoka. Kwa hiyo tujiandalie na tuchukue Ramadhani ni mwezi wa kubadilika hali zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal saumu zetu, atakabal tarawihi zetu, atakabal visomo vyetu, atupatie himma na tauba katika kumi kama hili. Tusirudi tena kwenye madhambi, yawe ni madhambi yamefungwa na bila auda, iwe ni toa katika maisha, na tuteremkiwe na malakul mauti akituambia ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya insha Allah ta'ala, wal afu minkum.